Baba, naona kwa unapiga zoezi sana hapo. Njoo kwanza uniambie, ehe? Unatokea wapi?
Natoka Kaliua Uganza.
Kanyigo.
Kaliua Uganza.
Kaliua.
Yeah.
Ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo la muda mrefu miguu. Nilikuwa nafanya kazi Maliasili, matokeo yake nikaacha kazi kwa sababu ya miguu.
Inakuwaje miguu?
Miguu ilikuwa inakufa ganzi, siwezi kutembea, napata pressure, naanguka tu, sijielewi. Lakini nashukuru Mungu toka na mimi nilikuwa nasali kanisa la Uamsho.
Sawa.
Lakini nikaamua sasa kuhamia Kanani Bible Study kwa mchungaji Salvador.
Kanani.
Bado doga nimehamia hapo, sijasikia kitu mbaya.
Mchungaji nani?
Lakini toka nimeanza safari jana, nilianguka hapa siku za nyuma, wiki iliyopita Jumatatu nilianguka na baskeli, ile steering ikanichoma hapo mbavuni, nikahisi mbavu zote zimevunjika.
Umefika hapo.
Hata wakati nakuja huku nilikuja kwa hofu tu kusema acha niende tu, lakini Mungu ataniponya huko huko. Lakini toka nilivyoanza safari tu kuja huku nilikuwa nahisi kwenye gari nitapata shida. Mpaka nimefika hapa hakuna shida yote. Mpaka sasa hivi sina tatizo lolote. Naamini Yesu ameniponya.
Naona ulikuwa unakimbia hapo.
Ya sasa.
Ulikuwa una, hebu kimbia tuone. Uya.
Niimbe,
Uya, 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 uya.
sio wote waliopewa neema.
Acha nisifu siye yote waliopewa neema.
Acha niimbe, nimwimbie Mungu wangu, sio wote waliopewa neema.
Acha niimbe, acha nisifu
Sio wote waliopewa neema.
Amekimbia kama mchomoko. Yaani ni marathon ya ajabu hapa. Yesu anaweza hawezi? Bwana Yesu akupe uzima. Unaporudi Kaliua waeleze wengine kwamba Yesu anaponya bila maji wala mafuta, katika jina la Yesu. Aha.